Hatimaye mti uliozua taharuki mkoani Mwanza katika barabara ya Makongoro inayoendelea na ujenzi kwa madai kuwa umeongea na kukataa kuondoka eneo hilo ambalo barabara mpya inapitishwa umeangushwa rasmi majira ya asubuhi. Barmedas TV imeshuhudia mamia ya wananchi wakiwa wamekusanyika maeneo ya Pasiansi jirani na shule ya msingi Isenga kushuhudia namna mti huo unavyong'olewa kwa kutumia greda, zoezi lililofanywa na Nyanza Roadworks, kampuni inayojenga barabara hiyo kuelekea uwanja wa ndege. Wakizungumza na Barmedas TV baada ya mti huo kuangushwa, mashuhuda wamekuwa na maoni tofauti juu ya ukweli wa mti huo kuwa awali ulikataa kuondoka eneo hilo.
Lakini tulichokishuhudia jana, ilikuja katapila ya kwanza ambayo inakwangua barabara, ikaja kujaribu kuling'oa ikashindikana. Baadaye tena wakaleta ya pili, penyewe vile vile ikashindikana. Sasa wakaleta msumeno wa kukata, wakakata wakakata, walipokaribia hivyo wamesema hivyo, hapa tumekata, basi ije tena tuleteni katapila nani kwangue. Ikaja katapila, ilipofika pale ikazima, ikarudi tena nyuma, ikaja tena mara pili ikazima. Lakini inapotoka tu hapo inawaka, lakini ikifika kwenye mwembe inazima. Sasa hicho ndicho kilichotushangaza tangia jana na leo bana, tumeona turudi hapa tuje tushuhudie hili tukio.
Kwa maana mimi naweza nikasema hivi kwamba jamani, tuacheni mawazo potofu. Umeona, mnaweza kuwa mnatudanganya watu kama sisi tunaacha shughuli zetu eti kuja kuangalia mambo ya kishirikina, kumbe ni mambo ya uongo. Kwa maana binadamu wenzangu, mwe wenye akili.
Na mpaka msumeno umeingia mpaka ndani. Umeona bwana, watu tumeshuhudia mashoka amekuja kwanza, wamekuja kwanza wafungu wameukata ule mti, umeshindikana. Wameleta tena msumeno wamekata mpaka ncha imeingia mpaka ndani, wakashindwa.
Naomba mimi nimalizie kunioji niondoke.
Wakaleta likaveta wameleta mpaka hapo, kulifikisha hapo.
Naomba mimi nioji niondoke. Naomba mimi nioji niondoke niende kazini.
Wamefanyaje? Wamegonga. Kwa hivyo kufika hapo likazima. Umeona, wanaleta linazima.
Nyie mmetupa taarifa za uongo, ndio maana uongo.
Tunaamua kufanyaje? Kulirudisha. Lakini wenyewe kwa wenyewe wanasema hivi, mpaka jana waliongea hivi, huu mti utatoka kwa kulazimishwa.
Mmetupa taarifa za uongo. Nioji mimi niondoke niende kazini.
Utatoka kwa kulazimishwa.
Hata hivyo, wafanyakazi wa Nyanza Roadworks wamekanusha taarifa kuwa mitambo yao ilishindwa kung'oa mti huo na kutoa wito kwa wananchi kuacha tabia ya kuzusha mambo ambayo hawajathibitisha. Pia wamewatoa wasiwasi kuwa ujenzi wa barabara unaendelea kama kawaida.
Ni changamoto tu za katika kufanya kazi. Hizo tunachukua kama ni changamoto, na changamoto haziwezi kusababisha kwamba tusiendelee na kazi. Ila nitoe wito kwamba watu wanaongea vitu ambavyo ni sahihi baada ya kufanya uchunguzi. Niseme kwamba kilichotokea ni issue ya kawaida, kawaida sana, na hakuna mtambo uliokuja ukashindwa. Mitambo yote ya kwetu yote iko imara. Na umeona mwenyewe kwamba tumeleta ni hata haijachukua dakika 10 mtu kwa umeondoka. Kwa hiyo naamini kwamba ni mti wa kawaida na mitambo yetu iko vizuri tu, hakuna mtambo ulioshindwa.
Kwa hiyo kinachozungumziwa hapa si cha kweli, ya kwamba huu mti unazungumza, wamedai kwamba mti ukiushika unasema usinishike maziwa yangu, mimi ni wa hapa hapa, usinitoe. Si ya kweli. Unaona bwana, si ya kweli wanayozungumza ya kwamba mti unatoa damu, ukiukata unatoa damu, si ya kweli. Okay. Na kwa mimi, kwa mtizamo wangu nilivyoona huu mti wanavyozungumza kwamba unahusiana na mambo ya ushirikina, si ya kweli, si ya kweli, ni uongo, wasisadiki vitu vya uongo. Kazi inaendelea kama kawaida, ushang'oka hapa hapa, kesho panatakata hapa panang'aa, unaona watu wanaendelea na shughuli zao.
Rema Evans, Barmedas TV.